Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize wenye wafuatiliaji zaidi ya milioni 6, kuna taarifa ambayo sio nzuri kidogo kwa wapenzi wa burudani na wale ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kwa muda mrefu, kutokana na hiki ambacho amekitangaza sasa hivi kupitia page yake. Tumefahamu Harmonize amefanya shows nyingi ambazo zimemtambulisha yeye, lakini pia zimemtambulisha pia msanii wake ambaye alimsaini mwaka huu. Tumeshuhudia show kama Chinga Day ambayo ilifanyika Mbagala Zakhem, lakini na show tofauti tofauti za Harmonize ambazo zimekuwa na udhamini mkubwa wa kampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi, na alituambia kabla ya mwaka kuisha tunategemea show kubwa ambayo itadumu takriban siku 3 uwanja wa Mkapa pale, na show hiyo hapo aliipa jina la HARMONIGHT Carnival, si ndio? HARMONIGHT Carnival, na ilikuwa ifanyike Novemba 28, si ndio? Lakini kupitia ukurasa wa Harmonize amepost kusogezwa mbele kwa show hiyo hapo, na ameisindikiza na caption hii hapa, na mnukuu: I'm in so much tears to postpone my dream night. Hakuna nilichotakiwa nifanye na sijakifanya ili usiku huu utimie. On behalf of Konde Gang and EFM Tanzania, I'm giving you this sad news. Hapatokuwa na HARMONIGHT Carnival tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020 Uhuru Stadium kama tulivyopanga. I don't even feel to explain more. This ish is hurting me. Stay tuned for more. So ni tangazo hili hapa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, na alikuwa akizungumza kuhusiana na hali ngumu ambayo anaipitia kutangaza kutokuwepo kwa HARMONIGHT Carnival ambayo ilipewa ukubwa kidogo, na tayari kulikuwa kumeshaanza promotion tofauti tofauti, na tuliambiwa pia litakuwa ni tamasha kubwa na platform pia kubwa kwa wasanii kuweza kuonyesha talent zao vile ambavyo wamejaliwa wakiwa kwenye stage kwa takriban siku 3, na itahusisha pia wasanii kutoka nje ya Nigeria, nikiwa namaanisha South pamoja na West. Lakini kupitia Harmonize mwenyewe ambaye ndo mwandaaji wa hiki kitu ametangaza kutokuwepo kwa kitu hiko, na hii ni moja kati ya post za Harmonize ambazo zimepokea comment nyingi sana. Ukipita kwenye baadhi ya comment, watu wengi sana hawajafurahishwa na hiki ambacho kimetokea. Bado Harmonize hajaweka wazi sababu hasa ni ipi ya kuahirishwa kwa tamasha hili hapa kubwa ambalo lilipa jina la HARMONIGHT Carnival, ambayo tulikuwa tunahesabu tu siku kadhaa kuweza kufika tarehe 28 mwezi wa 11 na kushuhudia burudani ya takriban siku 3 mfululizo. So taendelea watafuta viongozi kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide kupata kuweza kufahamu nini hasa ambacho kimepelekea show hii kuhairishwa ghafla tu. Na nikipita pia huku kwenye pages za managers wao bado hawaja weka wazi, ni kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize tu ndipo ambapo kumepostiwa tangazo hilo. So nitaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi ili kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kimekwamisha kuwepo kwa HARMONIGHT Carnival. Lakini kwa upande wa pili tunaambiwa tumewasha tour kwa ya Wasafi Media imefika mahala pake au tayari mambo yameanza kuiva, kwani tunaambiwa siku za hivi karibuni tumewasha tour itaanza na itafika kwenye mikoa yote ambayo Wasafi inasikika, nikiwa namaanisha Wasafi FM. So tuendelee kusubiri pia kufahamu ni mkoa gani na gani au mkoa upi utaanza, na list ya wasanii pia itakuwa ni wasanii gani, lakini ndio kitu ambacho pia kwa upande mwingine kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa pia kuna watu kusubiri na kutamani kufahamu nini ambacho Diamond Platnumz atakuwa ameimba na Tiffah kwenye Staki, kwa sababu alipokuwa akitangaza kuhusiana na Tumewasha Tour akasema hawezi kwenda kwenye Tumewasha Tour bila kuwepo na wimbo wake akiwa amemshirikisha mtoto wake wa kike anafahamika kama Tiffah. So tunaendelea kusubiri wimbo wa Staki Diamond Platnumz featuring Tiffah, lakini pia Tumewasha Tour ambayo imetangazwa na trending stories sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuahirishwa kwa HARMONIGHT Carnival. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho anakizungumza Harmonize sasa hivi, kwenye hiki ambacho anakipitia Harmonize? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante za nguvu ziende kwa ndugu zangu kabisa DSTV pamoja na Tecno kufanikisha huu mchongo.